Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Na siku ya leo tumeshuhudia mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC Tanzania uliowakutanisha Yanga Sports Club dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo namba 103 raundi ya 13. Ni mchezo mwingine ambao umeweza kuwa na mambo mengi katika matukio ambayo yameshuhudiwa ndani ya dakika 90. Mchezo ulioanza majira ya saa 10 jioni katika dimba la Sheikh Amri Abeid. Yes, naweza nikasema kwamba dakika 90 za moto ambapo Yanga Sports Club wamepata bao katika dakika 45 za kipindi cha pili, bao ambalo limefungwa dakika 64 na bao lililofungwa na substitution anaitwa Super Sub. Dickson Ambundo amefunga bao dakika 64, bao ambalo limedumu dakika 90. Yanga siku ya leo wamevunja mwiko. Nikukumbushe kwamba michezo minne iliyopita Yanga Sports Club wameshinda mchezo mmoja, michezo mitatu yote walidraw, na Yanga hawakuwahi kupata ushindi dhidi ya Polisi Tanzania wakiwa wenyeji wa mchezo. Leo kwa mara ya kwanza naweza nikasema kwamba Yanga msimu huu rekodi zote watazivunja. Dhidi ya Coastal Union walifunga, tuliona na mambo ndivyo alivyokuwa katika uwanja wa Mkwakwani. Dhidi ya Polisi Tanzania rekodi iliyokuwepo Yanga kutokupata matokeo ugenini, leo wamepata matokeo. Je, Yanga hii ubingwa unakaribia au tusubiri kidogo? Maana michezo bado iko 17 kwa Yanga kuweza kutamatisha ligi kuu ya NBC Tanzania kwa msimu huu wa 2021 2022. Tukiachana na rekodi, ushindi na nini, naweza nikasema kwamba Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga, kayaposti matokeo hayo ambayo yamepatikana siku ya leo kati ya Polisi Tanzania dhidi ya Yanga, mchezo uliomalizika Yanga ikiibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo limefungwa na Dickson Ambundo, na chini ameweka caption anasema hivi: alhamdulillah, anaweka emoji ya kuomba, the 10 point on top. Yanga Sports Club kwa sasa wanaongoza wakiwa na pointi 10 wakiwazidi watani zao wa jadi ambao wanafuatia. Yanga wakiwa na pointi 35 katika michezo 13, Simba Sports Club wakiwa na pointi 25 katika michezo 12 ambayo wamecheza. So Yanga wako kileleni wakitangulia mbele pointi 10. Naweza nikasema kwamba ni pointi nyingi sana, pointi 10 ni pointi nyingi sana. Na ukiangalia Simba wanaenda kucheza mchezo dhidi ya Kagera Sugar na Kagera Sugar wakiwa wenyeji wa mchezo huo, so chochote kinawezekana. Yanga wanazidi kutanua mbawa kileleni mara baada ya kuendelea kupata point 3 kila mchezo. Watu wengi walitegemea mchezo wa leo uje na matokeo tofauti, lakini Yanga wameendeleza ubabe wao kupata point 3 kila mchezo kama ambavyo wamepanga ili waweze kutoa ubingwa wa ligi kuu kwa msimu wa 2021 2022. So Haji Sunday Manara anakuambia kwamba alhamdulillah, 10 point on top. Yes, kama timu ina nia ya ubingwa ni lazima kila mchezo uendelee kupata point 3, na timu ambayo inazidi kudondosha point basi moja kwa moja inazidi kukaa mbali na ubingwa. Kwa sasa Yanga wanasogelea ubingwa, huku Simba ni kama wanaanza kuupiga kisogo ubingwa mara baada ya siku ya jana kupata draw, na Yanga leo wameupata ushindi. Ni michezo mingine tutazidi kukufuatanishia, lakini pia na kukujuza taarifa zake. Na tukiangalia Jumatano kutakuwa kuna mchezo mwingine kati ya Kagera Sugar na Simba, ni mchezo ambao utachezwa katika dimba la Kaitaba Bukoba. Je, unaujadilije mchezo huo? Lakini pia na kile alichokisema Haji Sunday Manara na matokeo ya leo. Shaka kwenye upande wa comment, kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.